Na mtazamaji, nikushukuru sana kwa wewe ambaye umeendelea kutufuatilia kupitia chaneli yetu pendwa ya NYTV. Mtazamaji, nikiwa nina ripoti kutoka maeneo ya Sinza katika hoteli ya Double View. Ni katika semina au mtoko wa mabinti Sayuni. Mtoko huu umeandaliwa na uongozi wa kanisa la KRC Kinondoni Revival Church ikiongozwa na mama yetu ambaye ni mama mchungaji kiongozi wa kanisa hilo, Mama Askofu, Mama Eshimendi Rogate Zakayo Swai, akiwa anashirikiana na viongozi wa WWK katika kanisa lile la KRC.
Baba, here comes the First Lady of KRC, Mama Eshimendi Swai.
Haleluya. Yesu ni mengi umenishindia, nimeona mkono wako na leo ninasifu wewe ni Ebeneza. Ebeneza. Yesu ni mengi nimevuka, ninasifu jina lako na Baba ninasema wewe ni Ebeneza. Wewe Ebeneza, wewe, Yesu, wewe, wewe, Yesu, wewe, tunakubariki wewe, Yesu, wewe, Shangilia Yesu, haleluya.
Asante Mama Lulu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mheshimiwa Queen, karibu tena. Aliyekutambulisha na kukupokea ni makamu mwenyekiti wa wanawake Mama Hilda Matovu. Kwa sababu tuko nyuma ya muda, tulikuwa tunamsubiri mheshimiwa na yeye yuko tayari kutupa vile Mungu ambavyo ameweka ndani yake. Ninamkaribisha Rehema aweze kutuelezea Mheshimiwa Queen ni nani haswa, kwa sababu anamfahamu vizuri. Amen. Si mlimsikia anafungia mtu kwenye pochi? Sasa leo utasikia anamfungiaje shetani kwenye pochi. Karibu Rehema.
Bwana Yesu asifiwe. Kwanza niseme Mheshimiwa Queen ni mwanamke WWK wa KRC. Kwa kweli ni dada, ni rafiki, ni mtu wa karibu. Mimi napenda challenge. Mimi napenda nikiona wanawake, mwanamke amesimama na kufanya vitu vikubwa hasa katika jamii zetu hizi ambazo mwanamume ana nguvu zaidi, si ndio? Kwa hiyo siku zote nilikuwa nataka niwe rafiki wa Queen. Kwanza nimuulize, uliwezaje kuwa mgombea urais hapa Tanzania? Hivi unamjua Magufuli kweli? Magufuli dada unamjua? Na Magufuli kipindi kile alikuwa ni mmoja kati ya viongozi wazito sana, sio Tanzania lakini na Afrika nzima, si ndio? Ana nguvu sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia Bwana ametuwezesha huyu dada kuwepo na sisi siku hii ya leo. Wewe ni wa thamani na mimi ni wa thamani. Bwana Yesu asifiwe. Sina maneno mengi sana ya kusema, tumejisikia raha kuwepo hapa na pia tunajua kwamba Mheshimiwa Dada Rita naye atakuwepo.
Labda niukaribishe uongozi, wamkaribishe dada Queen aongee na sisi.
Lakini sisi wanawake tunafundishwa kuwa wajasiriamali. Sasa hivi tumesema hili neno ujasiriamali. Ujasiriamali unaangalia changamoto zilizopo. Zile changamoto unatakiwa uzipe suluhisho. Ukishazipa suluhisho, huo ndio ujasiriamali na huo ndio unaingiza pesa. Kwa mfano binti, kwa mfano mimi na mimi sasa watoto wangu nilikuja nikawalea kwenye ujasiriamali. Mimi nilipata watoto wa kiume wawili na wa kike mmoja. Na mimi nikawapa ile ile ya mama. Mkirudi likizo mitumba, kusanya viatu ambavyo havivaliki, weka nje. Lazima nywe nyela ya nyumbani mtafute wenyewe. Ikawasaidia, wamejisomesha. Mimi watoto wangu, mimi ni mbunge lakini sijawahi kuwasomesha. Wanajisomesha wenyewe kabisa. Na sasa hivi wengine wanasomeshana. Mkubwa anamsomesha mdogo. Kwa sababu ni lazima wajue ujasiriamali. Nilikuwa nasema hivi, leo hii mimi nakufa. Hao watoto watalelewa na nani? Kwa sababu hizi nyumba unaweza baba akaja akaoa mwanamke mwingine, asiwatake wale watoto, wakatupwa. Na nina mfano watoto wengi, mama akishakufa akija mama mwingine, watoto wanalelewa kwa shida. Matokeo yake watoto wanaenda mtaani. Lakini hapa leo nimeshawatengeneza ujasiriamali, watajilea wenyewe na watasoma, kwa sababu nishasema elimu ndio msingi wa maisha. Kwa hiyo mabinti zangu, leo ni lazima uwe mjasiriamali katika maisha yako. Kina kaka wengi wanatafuta wanawake ambao wanajitegemea, ambao wanaweza wakasaidiana. Mimi nishawahi kukutana na kina kaka anasema kuoa sio bahati mbaya. Kuoa lazima tuangalie mwanamke ana ziko. Hata leo hii sina kazi, je, tutaishi? Wanataka mwanamke ambaye ana kichwa. Anajua kwamba tutasaidiana na nyumba itaenda. Mimi nilivyoolewa, kama unavyojua, babangu alikuwa mfanyabiashara. Mume wangu mimi napenda kumshirikisha, naomba unipe mume. Mungu nipe mume. Sio nipe mtu ana gari, sio ana nini, ana nini, nipe mume. Nikapata mume ambaye hana chochote. Kaka zangu hawamtaki kabisa. Tena Msukuma, wanasema huyu ataenda kuchungishwa ng'ombe huko, si hatumtaki. Lakini baba alikuwa na busara. Akaniita, umempenda? Wakati huo mume wangu hana kazi, lakini mimi ndo najua hana kazi. Nyumbani namwambia bado anafanya kazi. Alikuwa anafanya sio kama TRA hivi, lakini kazi alishafukuzwa. Anakuja, anatoka Dar anakuja Iringa kuniposa. Naambia ana kazi, mimi niko benki. Ana kazi eh. Umempenda? Nikasema mimi nimempenda. Anakaa wapi? Magomeni. Kaka zangu akisikia Magomeni afu amepanga. Uswazi. Umetoka. Mimi katoka kwenye nyumba, mimi napelekwa kazini na gari. Napelekwa, narudishwa nyumbani, hela sio tatizo. Alafu naolewa na mwanaume hana kitu kabisa, alafu mimi namfichia. Kwa sababu nimeshampenda. Nikaolewa naye na kama Magomeni nafanya kazi benki. Ndio kwanza nimeanza kazi tu ndo nikaja pale. Sijawahi kupanga hata siku moja. Nenda kwenye changamoto, mama mwenye ile nyumba ni mateso. Yaani niliishi kwa shida, nikakonda, nikawa hivi sina hata mtoto, nimekonda. Watu wakasema, yule anateswa na ule baba naona na wanawake wengi. Wameshaanza na kunizushia. Lakini akili ya ujasiriamali ninayo. Nikajiongeza, nikamwambia mume wangu, tutafute kiwanja, tujenge hata vyumba hivi Ukonga. Mume wangu sio mfanyabiashara. Unaona? Changamoto. Lakini mimi ni mfanyabiashara, naweza nikabadilisha kila kitu hapa tukapata hela. Lakini sasa niko benki. Benki wakati ule umeme unakatika katika. Kurudi ni majaliwa. Yaani saa ingine akinifuata anakuja tena kwa mguu tu kunifuata saa 4, saa 5 naambia usije, nitarudi tu mwenyewe. Namuonea huruma. Tukanunua pikipiki baadaye. Tena tumepewa tu na baba. Lakini changamoto nyingine, mume wangu anapenda sana disco. Yaani tulishawahi kushikanishwa hivi tumetoka disco.
Tumetoka sijui wapi Shemshizi sijui wakati ule. Tumeshikanishwa au nafikiri wazururaji. Unatoa kitambulisho ndo wanakuachia. Pikipiki hiyo siku moja tunaenda Silver Sand. Tukaja tukapata ajali Kinondoni mbaya, pikipiki kwisha kule. Mungu akatunusuru, tumebeba begi zetu, tukarudi tena Magomeni. Nikamwambia mume wangu, haya maisha tunayoishi, mimi nataka tujenge nyumba vyumba hivi. Kiwanja tulishapata Ukonga. Tutakaje Ukonga? Ananiambia tutakaje Ukonga, hamna muziki, hamna nini. Nikasema sasa hapa huyu anijui mimi. Nikamwambia sasa tunajenga vyumba viwili, tunakaa. Wewe kama utaki kama Magomeni, mimi nakaa Ukonga. Utakuwa unakuja siku moja moja. Basi kule sasa mimi nikaanza kuuza nini? Maji na soda kwenye minada huko. Sasa kwanza nikasema hivi, hii kazi ya benki hii ni nzuri, lakini haitoshi. Haiwezi kunifikisha popote. Mimi sio ndo nawaza. Nikamwambia mume wangu, mimi naona mimi niache kazi. Yeye ana kazi na mimi nasema na mimi niache kazi ili nini tusaidiane ndio tutaweza kufanya kitu cha maana. Wewe unaacha kazi tena ya benki? Alinikatalia. Siku moja amenikuta siendi kazini. Nini? Nikasema nimeshaacha kazi. Sasa umeacha kazi masaa 24. Kumbe mimi nishapata akili yangu. Nikaanza kuuza maji, soda kwenye minada. Tukajenga vyumba hivi. Nikamwambia sasa aga Magomeni, waambie hivi tunasafiri. Sasa tulivyopata ajali baba tena akatupa ka Volkswagen tena. Anionea ka Volkswagen kaipokuja nyumbani hapo Magomeni tena mateso. Nikaanza kutukanwa. Hawana hata nyumba wananunua gari. Hawana hata nyumba wananunua gari. Mume wangu yeye sana amechanganyikiwa. Mimi nikasema hizi changamoto. Sasa nini tuage? Tuambie hivi tunaenda likizo na kagari ketu hako. Kumbe hatuendi likizo, tumeshapaua. Hizo kajumba ketu tumeshapaua kule Ukonga. Sasa naona mume wangu naye starehe anataka. Nikamwambia twende tukakae pale pale. Tumeshafunga chumba kimoja, tuanze kutengeneza vyumba vingine tukiwa pale pale ndio tutamaliza. Maana na mika biashara sasa akasije kakafa. Tukaondoka na mabegi yetu, tumewaga tunaenda likizo. Kumbe tuko Magomeni tumeenda kununua mkeka na godoro. Tumeweka chini sasa kweli baada ya mwezi nyumba ikawa sasa imekaa vizuri. Vizuri kabisa. Nikamwambia sasa tulikuwa nakaa na shemeji yangu. Tukawaambia wale kule Magomeni tumepata nyumba ya kampuni. Maana Waswahili hawapendi kuona una nani? Unaendelea. Tumepata nyumba sasa ya kampuni. Kwa hiyo tukachukue baadhi ya mizigo, vingine tumwachie shemeji yetu. Tukaenda tukamwambia mama, tumepata nyumba ya kampuni. Yule mama alilia sana. Kumbe yeye alikuwa anataka mume wangu amuoe mjukuu wake. Kwa hiyo mimi kuolewa pale alikuwa ananitesa makusudi. Kwa nini ameenda kuoa huko mikoani huko? Kaacha mjukuu wake huko tena ndo mtoto wa mjini, nikaolewe mimi mshamba mshamba tu kule. Unaona? Kwa hiyo alilia hapo, alishindwa kujikaza. Unanitolea mwanangu, we mwanamke mbaya sana wewe. Unanitolea mwanangu. Nikasema sikutolei, tutakuwa tunakuja. Tu basi tukabeba mizigo yetu tukarudi Ukonga. Kwa kweli pale ndio sasa tukaanza sasa, mume wangu ndo akanitambua kwamba mimi ni nani. Akaanza sasa kunipa angalau hata nikimwambia tufanye hiki, kwa sababu nilikuwa naambia mume wangu tufanye moja mbili. Mimi si ni mfanya biashara, nimeshazoea toka nyumbani, mjasiriamali toka nikiwa msichana mdogo. Mume wangu tufanye moja mbili tatu, tutapata hasara. Sasa mimi nafanya, nikifanya tena hapo hapo anakasirika. Anajiamini sana, ananidharau sasa. Nikimwambia sifanye, yeye anafanya. Lakini leo nikasema atakuja nijua baadaye kwamba nataka nini. Lazima mwanamke wewe ndio uongoze. Kwa hiyo baadaye kweli tukapata na mtoto huko Magomeni, tukajenga nyumba. Sasa hapo ndo nikaanza kuingia kwenye siasa sasa. Watu wakaanza kuniona. Mimi nilikuwa sio mwanasiasa, lakini napenda maendeleo, kukusanya wenzangu, kuwaelekeza hiki nilicho nacho, nilikuwa napenda sana. Kwa hiyo watu wakaniona kwamba yule dada nyie tumuiteni agombee CCM huku jamani. Wakaniita, mama gombea CCM, mwenyekiti wa CCM wa tawi. Nikasema mbona mimi sijui hata kusema kidumu Chama cha Mapinduzi. Wakasema hivyo hivyo utaweza. Nikasema sawa kama mtanichagua, lakini hela sina. Hivyo hivyo mama tunakuchagua.
Nikasema sawa, nitaenda kusema sera zangu. Basi nikaenda nikachukua fomu, nikamwambia, na walikuwa wanaume wa sita, mimi wa saba. Alafu mimi ndio mdogo sana. Basi nikamwambia mimi nagombea hapa, nitafanya hivi, nitafanya hivi. Rohoni nasema, lakini nasema toka rohoni, sisemi uongo. Kuna vitu ambavyo changamoto nikamwambia nilizokuwepo. Wakati huo watu wengi walikuwa wanavuta madawa ya kulevya, vijana wengi hawana ajira. Vitu, yani hakuna mradi kwenye chama pale, kwenye tawi, hawapewi posho. Nikamwambia mimi mkinichagua lazima posho, lazima tulipane posho. Kwa sababu nilikuwa naona wanalaza magari alafu hawalipani, anakula mtu mmoja au wawili. Nikamwambia mimi mkinichagua posho zote hapa, kila mkutano kuna posho. Nikapata kula nyingi. Sikukabidhiwa faili la hela wala nini, nikapewa bendera. Kwa hiyo sasa kwa hiyo pale sasa nikasema sasa nitawaonyesha kwamba mimi ni nani. Kwa hiyo nikatengeneza mradi mmoja pale kwenye tawi. Kila nikamwambia mikutano ni mingapi? Wakaniambia mikutano ilikuwa ya halmashauri kuu ambayo ni wale wazee mabalozi wale. Mimi ndio mwenyekiti wao. Wako karibu 98. Kuna kamati ya siasa, kuna jumuiya. Basi nikatengeneza sasa kila jumuiya, kila halmashauri kuu mkutano 2000 posho. Hawakuamini. Kila kamati ya siasa 5000. Kila sijui kamati gani jumuiya zote kila mwezi 10,000 10,000. Wakaniona huyu mama ndo mwenyewe. Nikichelewa tu kufanya mkutano, na mimi nilikuwa sasa nimeshakuwa na biashara nyingi kwa kweli. Nilikuwa mimi ni mjasiriamali, napenda ujasiriamali. Nimeshakuwa na biashara nyingi nyingi. Basi naenda mara mbili tu kusikiliza wananchi. Nikichelewa tu, mama mbona sasa mkutano, mama mkutano, kumbe wanataka posho. Lakini wakaanza kunishauri, mama sasa gombea udiwani. Naambia mimi udiwani, mbona sina hela? Tutakuchagua mama. Vuta fomu ya udiwani, nikapata. Lakini sera yangu kwamba vijana wapate ajira, madawa ya kulevya no. Na kweli hiyo sera yangu ikawa nzuri kwa sababu nikaanzisha sasa kampuni ya usafi mwaka 2001. Kampuni ile ya usafi ilisaidia pia kwa sababu nilikuwa naona mimi natoka Iringa, mahosigelo ni wengi. Wakija hapa wengine wamepelekwa kwenye madanguro, wanafanyishwa kazi bila mshahara. Mshahara wao haujulikani. Kwa hiyo nikaanzisha sera ya kuanzisha kampuni ili niwasaidie watoto wanaopata shida ya ajira, na nikamwambia CCM, nipeni ofisi kwenye chama, nataka sasa kutafuta ajira kwa vijana. Mnawafanyisha watoto nani kula, wanatafuta kula hapa, lakini hamna wanachokipata. Baada ya hapo watoto mnawafungia mpaka simu mlioshinda madiwani wa bunge. Sasa mimi nataka suluhu ya ajira kwa vijana, kwa watoto wetu ambao hawajasoma kabisa. Kwa sababu wengi wao wakati huo ndio nilikuwa naona wamejiingiza kwa madawa ya kulevya kwa sababu wamekata tamaa ya maisha. Na nilikuwa ndio rafiki zangu na kula nao chakula, afu ndio wakaniambia, kwa nini umeingia kwa madawa ya kulevya? Hasa nimeingia kwa madawa ya kulevya kwa sababu kwanza baba na mama walishaachana, sisi tunakaa kwenye ghetto. Ghetto tumejifunza hii. Na haya tunakula ili yani unajisikia uko ulimwengu mwingine kabisa, unayoyoma. Unajisahaulisha. Kwa hiyo naambia, kwa hiyo leo hii mimi nikikupa ajira utaacha? Kwa hiyo sasa ndio nikaanzisha kampuni. Wale wayoyomaji nikawa kuna eneo lao kabisa, kazi zile za usafi kwa nje. Tulikuwa tunatengeneza bustani kwenye mavyuo, kwenye manini, na walikuwa na uangalizi maalum. Kweli nikawa nimetoa suluhu kubwa, vijana karibu 400. Wakapata ajira. Kwa hiyo nikajua kwamba ni lazima uwe creative hata ukiwa kiongozi. Lakini hata katika nyumba, hapa nilikuwa nafundisha nyumbani, msichana na kiongozi hapo hapo. Ni lazima uwe una kitu. Ni lazima uwe mjasiriamali ili uweze kujua unafanya nini. Lakini kikubwa sana uwe na hofu ya Mungu. Ukimtegemea Mungu siku zote utakwenda mbali sana. Ukimtegemea Mungu hata ndoa yako itakuwa na amani na furaha. Kwa sababu peke yako uweze. Ukienda vyote viwili, yani hutapata shida unajua. Mimi siku zote hata ninapogombea huwa nachukua ile fomu. Alafu naipeleka madhabahuni. Namwambia Mungu, nataka kukutumikia. Kwa sababu kumtumikia Mungu Sio lazima uwe mzee wa kanisa, uwe mchungaji, uwe askofu, uwe nani. Kumtumikia Mungu ni wewe utakavyoamua kumtumikia. Hata ukisaidia makanisa yajengwe, unamtumikia Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo naenda, Mungu, nahitaji, naomba nikutumikie kwa nafasi hii ambayo naiomba. Nitumie niwe chombo chako. Kwa hiyo nikishaenda kumwambia, naambia huwa nasema hivi, ukiona nimeshindwa, Mungu, ujue labda sitokutumikia. Lakini kama nitakutumikia Mungu usiniache, kwa sababu nitakuwa mwaminifu kwako. Kwa hiyo nikipata ile nafasi, fungu la kumi langu huwa ndio nakwenda kuchangia makanisa. Lakini kazi nyingine ambayo Mungu alinipa ni kusaidia watu wenye ulemavu. Ndio kazi kubwa. Hata mkuu wa mkoa nafikiri identity yangu ni watu wenye ulemavu, ndio mimi Mungu alinipa hiyo kazi. Kuhakikisha kwamba wanasoma, wanapata kama baiskeli, kama miguu, kama mikono, wanapata. Ndio kitu ambacho kikubwa, na siku nina mifano mingi ambayo Mungu ananionyesha kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo moja kwa moja turudi tena kule kule kwa mabinti. Najua hapa kuna kina mabinti, kuna wengine wanalea watoto wenyewe, lakini mtakuwa wazazi. Sasa hivi tunalelewa kwenye mambo magumu sana. Utandawazi unafanya watoto wetu wa kike wa kiume wanalelewa kwenye mazingira magumu. Kwanza kabisa unakuta mtoto hapati mafundisho. Tukijichukulia kama sisi wamama wa zamani, wasichana wa zamani. Zamani karibu unapevuka, unaletewa shangazi, unaletewa bibi, anaanza kuambia mwanangu, unatoka kwenye hatua hii, utavunja ungo, alafu utaona kuna vitu fulani, usifanye 1 2 3. Lakini saa hizi sisi watoto wetu wote kuanzia nursery school wanaenda boarding. Kule wanafundishana wenyewe, watajua wenyewe wanavunja ungo, wanafanya nini, watajua na wenyewe. Hakuna hata mwiko wa kusema kwamba usije ukakutana na mwanaume. Kukutana na mwanaume, nakumbuka mama alikuwa aliniambia hivi, ukitembea tu ukikutana na mwanaume mimi nakufa. Yaani sijui kwa nini nilikaa hivyo. Hata nimefundishwa shule lakini bado naona mimi nikikutana na mwanaume mamangu afe. Hapo hapo namtukana kabisa, unataka kuniulia mamangu. Nimemaliza sekondari, yani imeshanikaa kichwani. Sini pia nilikuwa akili sina. Yaani kila mwanaume akinitongoza analia kabisa mpaka nyumbani naenda nini? Anataka mimi mamangu afe. Sasa hivi watoto wa kike utawaambia hivyo watakuelewa. Wanafungua hizo simu, wanaangalia kila kitu. Mafundisho yanakuwa magumu sana. Kwa hiyo hapo sasa sisi wenyewe hatuwezi, tumtumie Mungu. Yeye ndio anaweza kumbadilisha yule mtoto hata aliyeshindikana. Lakini sasa hatuwaombei, usiku hatuamka kuwaombea, Watoto wanajiendea wenyewe, wako boarding kule. Unaweza kuwa wako boarding bado ukawasaidia kwa kuwaombea. Lakini pia wakirudi nyumbani basi kaa nao, wafundishe ili tupate mabinti ambao wanajitambua. Mabinti wengi hawajitambui. Hawezi hata kufua nguo, hata chupi hawezi. Ndio kwanza unamletea mausgelo, ndio anafua chupi, wanafanya nini, chakula. Wakati zamani sisi ukirudi ni zamu. Kupika ni lazima, kufua ni lazima. Na mimi watoto wangu wa kiume sikuweka hata usigelo. Na mimi napambana mausgelo asiteseke, wamejilea wenyewe, kupika, kufua, kufanya kila kitu. Unafikiri unamtesa mtoto, kumbe unamfundisha. Lakini sasa hivi ye. Ni hatari jamani. Ni hatari jamani. Inafika sehemu jitahidini. Ukiwa na pesa yako unaheshimika. Hata nyumbani kama unakuwa una pesa, hata binti unaheshimika. Hata kijana anapokuja kwenu anajishauri. Anakuja kwa heshima zote na anakuja kwa moyo kwamba pale nakwenda kuoa ile nyumba. Lakini kuliko binti ambaye anakwenda anapata anatapeli tapeli tu, anapata zile pesa za utapeli tapeli tu. Hata Mwenyezi Mungu hapendi. Kwa mimi niwaombeni, semina hii ya leo tunatoa mifano zaidi ili wajenge zaidi.
Lakini najua kwamba kwa sababu tumeshafahamiana, kuna siku tutaleta mafunzo kabisa jinsi ya unatakiwa ufanye 1 2 3, kutengeneza labda kama hamjui kutengeneza sabuni, hamjui kutengeneza nini. Na sasa hivi serikali yetu ina kitu kizuri sana. Nimesikia mmetengeneza sasa makundi. Tunakwenda kwenye viwanda vidogo vidogo. Yale makundi, viwanda sio lazima uwe na eneo kubwa kama hili. Viwanda ni chumba tu kidogo. Siku hizi mashine tu ndogo. Sasa hivi mna uwezo wa kuchukua SIDO hawa wakawafundisha na mkakopeshwa mashine. Halmashauri zina pesa sasa hivi na zimeshaamua kwamba hata watu watano watano wakopeshwe pesa. Kama mna viongozi wazuri, na sisi wenyewe tutaendelea kuwasaidia. Kwa sababu mimi mara nyingi napenda kupeleka semina kwenye makanisa, ili makanisa watu wapate pesa, wachangie wajenge makanisa mengi. Hata tukiamua sasa hivi fungu la 10 tunapata hela nyingi. Tunajenga sio wenyewe nyumba ya mchungaji, tunajenga nyumba ya askofu. Hata askofu ukiondoka tunamjengea nyumba ya ukumbusho. Kwa sababu wote tunakuwa tuna pesa, tumewezeshwa. Lakini wala yani ni hivi vitu vidogo vidogo. Unajua leo hii ni kama kanisani. Mchungaji atahubiri, atahubiri, atahubiri. Lakini kuna wengine watapokea neno la Mungu. Kuna wengine watu wanatoka pakavu. Kwa hiyo hata semina za ujasiriamali ndio hivyo hivyo. Watu tunafundisha, lakini unatakiwa uwe jasiri, ujiamini. Lakini lazima uwe risk taker. Unajua biashara yoyote risk tu. Huko huko utajifundisha, utapata hasara nini, mwisho mambo yanakuwa mazuri. Kwa hiyo mimi niwaambie kina binti zangu, kina mama zangu, cha kwanza ni hofu ya Mungu. Ukimtegemea Mungu atakuongoza popote. Cha pili, kuwa mjasiriamali popote. Kutoka mtoto, yani mtoto wako yule mdogo mdogo yule, mfundishe tu, mwambie haya, uza karanga pale nje, unaanza kumjengea kitu. Fanya hivi, vitu vidogo vidogo tu. Singeo unamtegea, unaona. Kuna siku watoto wangu mimi wadogo wamerudi shule, dada akanambia sasa nyumbani leo hamna hela, nikajifanya kama sielewi, nikaondoka zangu. Nimeenda, nimerudi jioni, wakanambia mama, leo uliondoka ukuacha hata hela. Nikasema sasa mbona nimekuta chakula? Akasema dada, nani tulienda tukaona kwenye maboksi kuna viatu, kuna nguo za zamani tukazitupa pale nje. Tumeuza 5,000 5. Tumepata tu 10,000 tukatoka. Tumekwenda kununua chakula. Nikasema ah, kumbe mna akili. Kwa hiyo saa ingine wanawategeshea ili nini, kuna kesho na kesho kutwa. Watoto wanaweza wakaona kwamba haya ndio maisha, lakini kuna kupanda na kushuka. Leeni watoto, tulee watoto wetu kwenye maisha ya kawaida. Tuwafundishe watoto, maana anasema samaki mkunje angali mbichi. Akishakunjika hutamweza. Lakini kitu kingine ambacho nataka kuambia, mavazi. Wamama wengi wanaharibu watoto wao kutokana na mavazi na behavior za nyumbani. Pamoja na kuwa nafundisha maendeleo na msichana, nafikiri hata pia ni maendeleo. Kwa sababu sisi tutakuwa ni wamama wa watoto, wamama wa familia, wamama wake za wachungaji. Leo hii mama unaona amevaa kikaptula kiko hapa na kitisheti kiko hapa. Anaenda kumnunulia mtoto wake hivyo hivyo vikaptula, kitovu wazi. Baba naye kashavaa kikaptula chake, ndo ako nyumbani sasa hivyo. Mtoto wa kike, dadi dadi, anaenda kujikalisha kwa baba, kwenye mapaja ya baba. Dadi. Huyu mtoto anajua kwamba haogopi wanaume tena. Sisi tulivyokuwa watoto wa kike, ukimuona baba, ukimuona mjomba, ukimuona sijui yani kule shika, kama sisi tunapiga magoti, unamsalimia baba, unamsalimia mjomba, kakaako kwa mbali, hata kukumbatiana huku hakupo. Lakini leo hii anaenda kukaliwa mapajani. Dadi, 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 mwa. Watoto wanabakwa sana na hiyo tabia. Mtoto sasa ameshazoea kuto waogopa wanaume. Kumbe wabama walikuwa wana akili. Ile walikuwa wanatufundisha kuwaogopa wanaume. Mjomba, baba, kaka, kuwaogopa kabisa hivi.
Wanatufundisha kwamba tusiwasogelee, ni nyoka, wanashindwa kutuambia. Utaumwa. Babu babu kule unamsalimia. Babu anababua sasa hivi kina babu. Nilipopata mtoto wa kike nilipata shida, maanake mimi nataka nimlee kama nilivyolelewa mimi. Sasa nikaona udada unataka kuanza. Nikoza nilimchukua baba. Nikamwambia Baba Alex, utanisamehe. Mimi nataka nilee mtoto kama nilivyolelewa. Mimi sitaki kumkumbatie mtoto wangu. Nimenuna. Kwa sababu kuna hasara kumkumbatia mtoto, atakuwa ogopi wanaume wengine. Sasa ndo nikaenda kwa mtoto. Marufuku kumkumbatia babako, marufuku kumkumbatia mjomba, marufuku kumkumbatia kaka yako. Nimempiga marufuku. Na mtoto mwenyewe bado mzungu mzungu. Lakini nikawa akija tu hapo, "Daddy, good morning, morning." Nikasema afadhali, kumbe hawakumbatiani. Kwa hiyo imenisaidia, mtoto wangu akawa ameshazoea sasa. Kutomkumbatia daddy, kutomkumbatia si uncle, kutomkumbatia nani. Nikasema afadhali. Kwa hiyo akakuwa hivyo. Kama kumbatia labda saizi ameshakuwa binti mkubwa, yuko chuo kikuu, ni afadhali. Lakini hata yeye huwa anamwambia ukilea mtoto wako usilee kizungu, lea tu Kiswahili kama sisi tulivyolelewa. Tena kishamba shamba tu huko kucha Iringa Iringa. Hiki kuna hiki kuna hiki. Mimi utanisamee, mimi mama yako sio kwamba ni mshamba lakini nakupenda. Kuna watu hawataelewa kama wewe ni uncle. Watakubaka, siku hizo unabakwa kwa nguvu. Sitaki kitu kama hicho. Mtoto akanielewa. Kwa hiyo ndio vitu, mavazi mabaya sana. Kwa sababu vitoto vyetu tumewavalisha nani vina bititi bado hata vitoto vidogo. Watu wanakatamani kabinti, wanakarudi. Unafanya kazi uko bize, uangalie mtoto wa kike. Matokeo yake hiyo pesa ya nini? Unaenda kwenye vikoba, unaenda wapi, unaenda wapi? Unatafuta pesa kwa ajili ya mtoto, lakini mtoto hana malezi. Hivi ya kazi gani? Unatafuta hiyo pesa ya nini? Kwa hiyo mimi naombeni jamani, mabinti zangu, tufanyeni kazi nzuri ya kupata pesa, lakini malezi ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo tunapoona kanisa linakuja kufanya kazi ya kutoa elimu kama hii, tunaliheshimu sana. Kuna watu hawapati nafasi ya kupata elimu kama hizi. Na mkipata elimu zingatieni. Ukimuelimisha mtoto wa kike umelielimisha taifa. Kwa hiyo sisi tuwe walimu wa walimu wengine. Na ndio maana nasema kanisa sasa tuende mbele zaidi, tutoe suluhu sasa. Wakishapata hii elimu, hem tufanye kwa vitendo. Tuna uwezo wa kuanzisha viwanda vidogo vidogo. Hata kanisani, hata kwa muumini mmoja wapo akatoa chumba hiki kimoja. Tulipata bahati sisi tukaenda China, tukaenda Uingereza, tukaenda Marekani, kwenda kujifundisha wanawake wenzetu wanafanyaje na hasa viongozi. Lakini tulichokutana nacho kwamba wanawake wote tunalia kilio hiki kimoja, si Mchina, si mzungu, si nani. Lakini kitu ambacho wenzetu wamejitahidi ni kutoa suluhu. Wanawake wamewezeshwa sana. Tuenda China kwenye biashara za wanawake wako mbele sana. Lakini ni nini? Viwanda vidogo vidogo. Vikundi, unaweza kuwa vikundi cha watu wanne tu kwenye mtaa kina kakiwanda kake, lakini serikali inatafuta soko, inawasaidia kutafuta masoko ya kile kitu. Inakopeshwa. Hawakopeshi pesa, wanakopesha kiwanda na material. Kwa hiyo ndiko ambako tunataka kwenda sasa hivi. Kwamba hata makanisa haya vile vikundi vitatu tuwafundisheni, nyinyi mnataka kufanya kiwanda cha nini? Tuangalie sasa, je, tukiweka kiwanda gani pale kitasaidia jamii ya pale, kwanza kuondoa ile tatizo lililoko pale, alafu pia ajira. Kwa hiyo kile kikundi kinakuwa kinajiajiri, lakini kinapata faida pia, na kinaweza kurudisha faida kwenye serikali, kwa sababu serikali pia inatafuta masoko ya kile kitu ambacho wanakifanya. Kwa hiyo mimi niombe, na mheshimu sana mkuu wangu wa mkoa. Nilikuwa naambia kwamba nilikuwa nakupenda hata sikujui. Hivyo kwaga huko nganga yani katoto toto tu hivi, lakini kako tu na kina Magufuli kako tu, nikasema mimi nampenda yule dada. Mungu kumbe ananisikia.
Akaniletea mkoani Iringa. Tumefanya kazi nzuri tukiwa pamoja. Through yeye najua tutaweza kupata solution kwenye hili kanisa. Tutaacha alama. Ni lazima tukitoa semina tutafute suluhu sasa. Semina wamepata. Sasa tunafanyaje ili watoke hapa waende pale, na sisi tuseme kwamba tumeacha mfano kanisa fulani mkajifunze basi. Kwa hiyo ninaamini Mwenyezi Mungu atatusaidia kwa sababu tunafanya kwa nia nzuri ya kutaka vijana wetu sasa, mabinti zetu waonyeshe kitu. Hamna kitu kizuri. Kwanza Mheshimiwa Rais, tumepata bahati. Mama Samia ni rais mzuri. Anapenda wanawake wenzie. Unaona kati ya wanawake wote ambao huwaga anawateua hata wakuu wa mikoa, hajawahi kumtoa mkuu wa mkoa yoyote. Kwa sababu kwanza wanafanya vizuri. Yeye mama ndo anawaambia kabisa kwamba jamani, msiniangushe. Fanyeni vizuri, na kweli anachagua watu ambao ni wazuri. Kwa hiyo hata sasa hivi anasema kwamba nataka wanawake sasa wawe watoe suluhu ya majawabu kwenye nchi yetu. Suluhu ya majawabu ni pamoja na kutengeneza ajira. Tukitengeneza ajira tunaheshimika. Mimi hii leo naheshimika kwa sababu nimeweka tengeneza ajira za vijana wengi sana. Nyingi tu. Kwa hiyo tukiwa na wanawake wengi ambao kwanza tujitambue, tukatengeneza kitu, tutakuwa tumesaidia hata nchi yetu, tutakuwa tumeponya nchi yetu. Makanisa yanayofanya vizuri, utaona wanawake wa eneo lile wanafanya vizuri zaidi. Nyumba inayofanya vizuri unakuta mwanamke ndio anafanya vizuri zaidi. Kama nilivyowatolea mimi mfano, leo tungekuwa bado tuko Magomeni tunateseka. Lakini leo hii nikamwambia mume wangu hapana, hatuwezi kulala chini, tunalala juu bwana. Utaweza wewe? Nikamwambia kwa nini tushindwe? Wanaolala juu wana nini? Si kazi tu, hamna kulala. Nilikuwa mimi silali nyumbani. Nasafisha mapantoni, nasafisha mabasi, nimemwacha mume wangu kalala nyumbani. Narudi asubuhi niko hoi. Natakiwa niende tena kwenye udiwani. Lakini nia yangu nimeshaweka malengo. Lazima tuwe na malengo. Sio siku zote tuwapiga mark time. Na malengo naweka malengo ya juu. Alafu naanza kuyafikia taratibu taratibu. Lakini usisahau kumshirikisha Mungu. Wewe peke yako huwezi. Ukishamwambia Mungu, yani upati shida, watu hawaelewi. Usiende kama wewe binadamu huwezi. Kuna vikwazo vingi, lakini ukishamwambia Mungu, yeye ndo atafanya. Utashangaa hiki kinakwenda, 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 kinaisha. Jamani, mimi nianza nikaongea sana, lakini nichukue nafasi hii kuwashukuru sana. Wakati wote mimi niko tayari kwa sababu mimi familia yangu iko Dar, nafanya kazi Iringa, Dodoma nafanya vikao. Kwa any time tukiwasiliana tunaweza tukafanya kitu, lakini namshukuru sana dadangu, mdogo wangu ambaye alisema bwana juma ngapi uje tufanye kazi ya mabinti, na mimi nikasikia raha kwa sababu niko hapa Dar es Salaam, basi at least naweza wakapata angalau hata kitu kimoja hata kama sio yote. Kwa hiyo niwashukuru sana. Lakini mwisho, mimi ni mama wa watoto watatu, Alex, Arnold, Alice. Lakini namshukuru Mungu kwamba kama nilivyowaambia, watoto wangu mimi sijawasomesha. Mimi nilikuwa napenda kusomesha watoto yatima. Napenda kusomesha watoto yatima. Lakini siku moja nikaja kupata watoto yatima wenye majina Arnold na binti mwingine. Nilipochukua yule mtoto akawa baraka kwenye nyumba yetu, Arnold. Huyo Arnold wangu akapata scholarship. Alipopata scholarship naye ameenda amepata kazi kubwa sana ambayo anaweza kumsomesha mwenzie. Lakini huyu Alex naye amejisomesha mwenyewe, kauza mbwa, kauza samaki, kauza mpaka amegraduate, kajisomesha mwenyewe. Lakini na mimi kumbe nikasema Mungu ananiachia ili na mimi nisomeshe wale ambao nitaka kuwasomesha watoto yatima. Kwa hiyo kuna baraka nyingine unaweza ukazipata kwa kufanya kitu cha kumsaidia Mwenyezi Mungu. Kwa sababu Mungu alisema mimi ni baba wa yatima, ni mume wa wajane. Unapofanya kazi ya kumsaidia Mwenyezi Mungu hakuachi, kwa sababu unafanya kazi yake. Kwa hiyo nitaka niwashirikishe kwamba kuna baraka nyingine unaweza ukajitafutia mwenyewe. Fanya kazi ya Mungu wala hutajuta.